Wanaume wanaojua sheria ya Kiislamu huwa hawana jazba, hawana pupa, hawana joto, bali wao wanatekeleza maamrisho sahihi ya dini ya Kiislamu katika vipengele vyake vya kisheria. Kwa hiyo hawamtelekezi mwanamke, hawamfukuzi mwanamke. La takhrujuhunna min buyutihinna, nyinyi wanaume, la takhrujuhunna, musiwatowe hao wanawake baada ya kuwapa talaka zao, min buyutihinna, katika majumba yao ambayo muliwaeka wakati ule mlipowaoa. Kwa hiyo hawatakiwi wanawake kwamba sisi wanaume tuwatoe, haya toka toka toka, nenda zako, na pengine anaweka kufuli kabisa, nikirudi hapa nisije nikakuona au vinginevyo. Wala yakhrujna, na wala wao wanawake wasitoke tu sasa kwa ridhaa zao, kwa nguvu zao, kwa ubabe wao, wasitoke ikiwa kwamba wao ni watu wanaomkubali na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke anapoachwa na mumewe hatakiwi yeye mwenyewe aidha kuchukua hasira kwamba ndo keshaachwa na mume tayari, akenda akakodi gari akachukua watu wake wakaja wakahamisha kila kitu. Hicho ni kitu kiko kinyume na taratibu ya Kiislamu. Ikiwa kutakuwa hakuna madhara kwa wanawake hao, tuwabakishe katika nyumba zile zile mpaka watakapomaliza eda zao. Illa an yatina bifahishatin mubayyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema isipokuwa sasa an yaatina bifahishatin mubayyina, watakapoleta sasa, watakapokuja wanawake na nini, mufahisha, sawa eh? Tena uliokuwa wadhahiri. Watakapoleta sasa, watakapofanya matendo mabaya, watakapofanya vitimbi, watakapofanya wakaona kwamba hili ni dhara, kwa hiyo hawa wanaweza kuleta jambo hili, wakafanya jambo hili, ikiwa hukunitoa nitakutilia nini, nitakutilia sumu kwenye chakula, nitakufanyia hivi, hii itakuwa fahishatan, sawa eh? Kwa hiyo watakuwa, ikiwa watakutishieni katika madhara kama hayo ya wazi kabisa, au unaona anaweza kujihatarisha yeye maisha, ikiwa sikutoka nitakachokifanya nakijua mimi, najiua, nafanya nini, kwa kuchelea madhara kama hayo, basi mume ndio utakuwa huna budi kufanya nini. Na Mwenyezi Mungu akafungia akasema, watilka hududullah, na hii ndiyo mipaka hii, sawa eh? Ndiyo misingi, ndiyo taratibu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watilka hududullah waman yataadda hududallah faqad dhalama nafsahu, na yeyote atakayeichupa akaiacha akaikimbia mipaka hii misingi hii ya Mwenyezi Mungu, basi huyo ameidhulumu mwenyewe, yeye mwenyewe nafsi yake amejidhulumu.